Halo watu wangu, karibuni tena KenTech Construction. Kwa wale wote ambao mko hapa nawashukuru, mnaendelea kunisubscribe, kulike na kushare. Asanteni, fanya hivyo kunipa support. Nilikuwa kule Njoro, nimemaliza project ya huko. Leo tumekuja hapa kwa Cabinet Prime, tuko Sabatia kwa eneo la Musalia Mudavadi. Hapa kuna project nataka kuianza, project ya roofing. Mwenyewe aliweza kutujua courtesy of Isaac Insights. Sasa niko hapo, nimekuja mwenyewe. Timu ya kwanza ilitangulia, wakaanza kunyorosha mbao, kugonga reli. Sasa leo sio mimi mwenyewe nimefika hapa, nataka nifanye kazi. Jinsi mjuavyo, nikiwa hapa siwezi wa let down, mambo huwa ni mazuri na kila kitu huwa ni kisafi. So tuende naonyeshe vile nyumba ilivyo na vile kazi itakuwa. Nyumba yenyewe hii hapa ilikuwa imejengwa, nikaja nikaitiwa na client, nikakuja nikampa the advice ili kupata roof mzuri nafaa afanye nini. Kwa wale ambao walikuwa wametangulia, ilikuwa imejengwa hapo juu ya lintel, ilikuwa umeongezwa tu matofali mawili. Nikakuja nikapeana advice, wakaongeza yakawa manne, ikawa sasa kazi ianze. Nimeongelesha kuhusu mbao, katafuta material. Najua kazi ni material, material ikiwa kwa ground kazi inakuwa iko safi. Tafuta material, mbao zile zilikuwepo, nikamuadvise za kuongeza, na sasa tumeanza kazi. Hapa huwa tunanyorosha mbao, napakwa dawa hii wood preservative. Wood preservative inasaidia kuzuia vidudu kula mbao na mbao zinadumu. So nyumba yenyewe ilijengwa, hii ilijengwa na mafundi wengine na wakawa na haja ya service yetu, wakaniita kufanya roofing. So ndio hii, kuna veranda ingia, kuna open veranda ambayo iko na round columns. Ukiingia unaingia kwa sitting room, though it was sunken. Sitting room ilipelekwa chini, ndio maana unaona iko na maji, lakini sasa najua mwenyewe atafanya marekebisho fulani. It's a bigger size. Kuna dining iko hapo, iko vizuri. Hii nayo iko raised kidogo, ambapo ni kawaida kwa dining inakuwa juu. Ukiingia kuna passage in between sitting room na hizi bedroom. Ukitoka tu direct kwa sitting room, hapa kuna kitchen na iko na porch yake ya nyuma. Porch huwa ni mahali pa kukaa wamama wakikaa wanapika na jiko, moshi haingii kwa nyumba. Kwaje bado kuna mambao, ndio maana haitaonekana vizuri. Hapa kuna store ya hiyo nyumba, pia ni spacious. Alafu kuna passage napita. I think this is one bedroom ambapo sio master bedroom, ya common bedroom, inaweza kuwa ya watoto ama wageni. Songa mbele unapata sasa master bedroom. Mimi hapa nimekuja roofing. Nadhani hii plan ilikuwa imetengezwa hivyo. Ukitoka kwa hii passage ukifika hapa direct through the veranda kuna bafu, alafu nadhani kuna choo. Hii ina serve master bedroom. Hapa ndani kuna mbao mbao mingi ijakuwa cleared. Master bedroom iko hapa na iko na bafu yake, na kuna another room just direct opposite the master bedroom. Kuna another bedroom ambapo iko pia hapa na washroom yake. So the washroom ziko pamoja, alafu hizi bedroom mlango ziko tu adjacent huku na huku. So si tuko hapa tunataka kufanya roofing. Kama mjuavyo, matokeo huwa yanaongea yenyewe. Tunataka kuyatoa, utajionea. Hii ni Roman tile alinunua kutoka Royal. Royal huwa wanachelewa kudeliver, sasa alingoja kwanza ikuwe delivered ndio kazi ianze. So karibuni, muendelee nasi wakati tunapoendelea na hii job. Tutakuwa na update na muendelee kusubscribe.